Ajili ya Shine, Steven Shine na Promise Hanifa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
It is a very special day, so nataka tuchukue muda mchache kwa ajili ya kujifundisha neno. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo nataka uweze kupata kiti chako ili uweze kusikiza neno, na hili neno ambalo nimeleta si ya kwamba la hao wawili peke yao. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hili neno bado ni la kanisa, na yule mtu mwenye anataka kuingia kwa ndoa na yule mtu mwenye ako kwa ndoa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo pia wewe unafaa usikize. Haleluya.
Amen.
Usikize kwa makini liweze kukusaidia na uangalie kama katika ndoa yako huwa unalifanya ama huwa hufanyi, ndiposa litathibitisha ya kwamba hiyo ndoa imesimama. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo nataka kuzungumzia kuhusu upendo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Upendo ni jambo ambalo limekuja duniani na Yesu mwenyewe alileta upendo, lakini sasa ukiangalia wanadamu vile wanaweza elezea upendo ni tofauti na vile Yesu alituelezea. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
So kwa ajili ya wewe ambaye amekuja hapa, nataka uweze kuelewa upendo. Mara mingi utapata kwamba watu wengi wanazungumzia matokeo ya upendo kuwa upendo, yaani kwa Kiingereza inaitwa byproducts or results. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Utapata mtu anakuambia kwamba upendo ni feeling. Feeling is not love. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Feeling si upendo. But we need to understand now what is love. Now according to the scripture. Kwa sababu chenye kitatuambia ukweli is the Bible. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
So ukiwa na feeling is the byproduct of the love. Tuna wakati wenye tulikuwa shuleni, ukichukua hydrogen na uchanganye na oxygen, two atoms of oxygen, unapata inakuwa maji, ama hiyo maji ilikuwa inaitwa byproducts of oxygen and
Hydrogen.
sasa sisi tunaita byproduct kuwa yenyewe ambayo si uhakiki. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nataka tusome katika kitabu cha 1 Corinthians 13 tuelewe Yesu alisema upendo gani ambao tutakuwa nao ndiposa tuwe na byproduct ambao sasa ni hiyo feeling ambayo inakuja mwisho. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na kwa wageni wetu wa siku ya leo ambaye ni ndugu yangu Steven Shai na Promise Hanifa, nataka kuwaelezea kwamba mtakapozingatia haya mambo yenye naenda kuzungumzia mahali hapa, basi mtakuwa mnaonyesha upendo katika hiyo ndoa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukisoma katika 1 Corinthians 13 inaongelea kuhusu upendo, lakini mahali pale nataka tu kwenda kuchagua vipengele tu vidogo vichache mahali pale ili viweze kutusaidia.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ukisoma Biblia inakuambia kwamba love is patient. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa unaangalia patient ni uvumilivu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ya kwamba to become patient you need to be able to overcome a certain problem. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
If you will have any problem, you are able to overcome that problem. Then inamaanisha kwamba you are patient. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na hii imekuwa changamoto sana katika ndoa mingi wapendwa, ya kwamba ule wakati wenye kuna shida hakuna mtu mwenye anaweza kubali kuwa mvumilivu, lakini ule wakati wenye tuna mambo inaenda vizuri, kila mtu anafurahia. Wakati wenye tuna fedha katika ndoa zenye tuko nazo, watu wanafurahia, lakini wakati wenye hakuna fedha, wakati wenye hakuna karo ya shule, je, utakuwa mvumilivu? Bwana Yesu asifiwe. Unahitaji kuwa mvumilivu. Nataka katika hiyo kipengele kuzungumzia mfano mmoja wa umande. Nani mwenye anajua umande?
Umande, unajua ukisoma Biblia, umande unapotoka mbinguni uteremke juu yako, unakuanga mtu mwenye baraka sana. Bwana Yesu asifiwe sana. So, Biblia inapoelezea kuhusu umande, jua kwamba inapokunyeshea, inapoteremka juu yako, unakuanga umepata baraka fulani. So ukiangalia hii nyasi asubuhi, kuna nyasi asubuhi, ukienda kwa nyasi utapata tuna umande. Na ule wakati wenye umande uko katika hiyo nyasi, utapata kwamba kila mtu akipita mahali pale, hata mnyama atahitaji ama atatamania sana kuikula ile nyasi, kwa sababu ukiangalia ile nyasi inavutia. Bwana Yesu asifiwe sana. Ule wakati wenye uko katika raha, hata kila mtu, hata majirani wanakuhitaji, wanafurahia. Kwa sababu gani? Kitu ya kwanza unawasaidia. Bwana Yesu asifiwe. Ule wakati wenye ndoa inaendelea vizuri, kila mtu ako na furaha, mko na furaha vizuri sana, kwa sababu tuna kila hitaji lenye mlihitaji. Lakini sasa hii nyasi, angalia hii nyasi vile iko mahali pale, ikifika sasa kuanzia saa 6 jua inaanza kuwa kali kwa ile nyasi, inaanza kujikunja. Bwana Yesu asifiwe sana. Ule wakati wenye ile nyasi inaanza kujikunja, hata wewe mwenye unapita pale utaidarau ile nyasi, kwa sababu utasema kwamba hii imeisha. Na hata mnyama pia akipita pale, kama ni ng'ombe, atairuka ile nyasi. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivyo ndiyo maisha iko katika ndoa, ya kwamba inafika wakati ni asubuhi ambayo tuko na umande juu yenu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini angalia hii nyasi. Hii nyasi itavumilia mpaka jioni. Nyasi ndio inajua kwamba itafika wakati tena nipate umande. Lakini mwenye ako zaidi ama ako kinyume ama ako mbali na ile nyasi, anajua kwamba hii nyasi inaenda kuangamia. Katika ndoa inamaanisha kwamba wewe mwenye unapitia katika uvumilivu, wewe mwenye unapitia katika yale majaribu, wewe ndiye unaelewa kitu yenye nakukula. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wewe ndiye utastahimili lile jambo ili uweze kusimama mpaka ule wakati tena ambapo umande utakuja. Kwa hivyo ndoa ni ya watu wawili, Mungu akiwa katikati. Lakini ule wakati wenye utakuwa unapitia katika changamoto na unajipata kwamba zile changamoto unaanza kuambia majirani, unaanza kuambia watu wengine, hapo ndio ndoa inavunjika. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndoa mingi katikati yetu wapendwa, nataka kukuelezea kwamba zimevunjika kwa sababu ya kutoa mambo nje ya ndoa. Ule tu wakati wenye unaingia katika changamoto, unajipata kwamba simu ni kwa mzazi ama simu ni kwa majirani, simu ni kwa marafiki. Unapata kwamba hauna uvumilivu. Nimetaka kuelezea hiyo nyasi uiangalie. Asubuhi inajua kwamba itakuwa na umande na kila mtu ataitamani, lakini ikifika masaa ambayo tuko na jua, hiyo nyasi kila mtu ataikataa. Katika majaribu, katika ndoa watu watawakimbia, lakini nyinyi ndio mnaelewa yale majaribu, mtarudi kwa nani? Mwenye alianzisha hiyo ndoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukisoma Romans 12:12, sitaki kusoma mahali pale, itakuelezea kuhusu uvumilivu. Tuna jambo lenye linaitwa being kind. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati mwingine ukisema kwamba being kind inamaanisha you have a big heart. A big heart. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu mwenye ako na big heart is a helpful person. Yaani si ya kwamba mwingine tu ndiye msaidizi peke yake ama tunaegemea upande mmoja. Nyinyi wote ni wa muhimu. Huyu ni wa muhimu kwa huyu na huyu ni wa muhimu kwa huyu. Hao wote wanasonga katika njia moja. Hiyo ndoa itaenda mbele. Lakini ndoa mingi utapata kwamba hakuna usaidizi kwa mmoja. Usaidizi wa pendo haimaanishi ni fedha. Unajua shida inakuanga tu fedha peke yake. Unafaa uwe mtu muwe watu wa kusaidiana, ndiposa muweze kusonga katika maneno yenu katika hiyo ndoa.
Na muweze kuwa watu wa siri katika ile ndoa yenu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ukiona ndoa mingi zinavunjika za Wakristo ni kwa sababu hawana ile siri na hakuna usaidizi kwa pande zote. Kwa hivyo nataka kuelezea ndugu yangu Stephen Shine na my sister Promise Hanifa ya kwamba you must be kind in your marriage. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Unahitaji kuwa mtu mwenye ako na umuhimu fulani. Hata mume wako akitoka anaona umuhimu wako, mke akitoka anaona umuhimu wako. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini umuhimu usionekane tu kwa mke peke yake, ama usionekane tu kwa mume peke yake. Jambo lingine ukisoma inakuambia kwamba proud is not proud love. Love is not proud. It is about boasting. Bwana Yesu asifiwe sana. For a certain achievement unapata kwamba katika ndoa zetu zenye tunakaa, na ndiposa nimewaambia kwamba nazungumzia kanisa. Tuna mtu akibarikiwa ama mtu akienda katika viwango zingine anaanza kuwa na kiburi, anaanza kujiona kwamba sasa yeye hakuna mwenye anaweza mwambia kitu chochote. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hii ina apply mpaka hata kwa huduma ambazo tuko nazo. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza enda katika viwango zingine katika injili, hata ushinde mchungaji. Bwana Yesu asifiwe. Hata upata kwamba anointing yako sasa penye umefika, hata mchungaji wako ako nyuma. Umewahi shuleni wapendwa, ya kwamba mwalimu anafundisha mtu na anakuwa pilot, anapata 200,000, mwalimu bado anapata 30,000. Bwana Yesu asifiwe sana. So mambo huwa inaenda vile na ndoa iko hivyo. Ule wakati ndugu yangu Mungu anaenda kuweka katika viwango, ama dada yangu Mungu anakuweka katika viwango, nyenyekea chini, urudi kwa Mungu na uwe mnyenyekevu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuache kuwa watu wenye wako na kiburi, na tuna kitu yenye inaitwa disrespect katika ndoa. Yaani unaanza kudisrespect mke wako ama mume wako. Haya ni mambo ambayo inatendeka katika ndoa wapendwa, na tunataka tuzingatie kama mostly katika ndoa zetu. Tuna kitu yenye inaitwa hasira. Bwana Yesu asifiwe sana. Upendo sio hasira. Ndio nimewaambia kwamba hizi vitu Yesu mwenyewe ndiye alileta. Yesu, tuna mahali penye uliona Yesu akiwa na hasira. Wanamfanyia mambo yote, lakini hakuna mahali penye ataonyesha hasira. Bado anapenda mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo katika upendo mpaka tuweze kushusha hasira. Biblia inatuambia namna gani ya kwamba usifanye hasira iweze kutoka asubuhi mpaka jioni ikuingize katika dhambi. Bwana Yesu asifiwe sana. Usikae na ile hasira kutoka asubuhi mpaka jioni, maana ikifika jioni utakuwa umeingia kwa dhambi. Na ndiposa unapata kwamba katika ndoa mtu akiingia katika hasira, kitu ya kwanza ni kofi ama teke. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Baada ya teke ni mke ama mume kuondoka. Huo ndio upendo. Jambo lingine ni self seeking. Bwana Yesu asifiwe sana. Upendo si wa kujitakia. Yaani kila kitu wewe unataka tu wakufanyie. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wewe ndio unajitakia kila kitu.
Nataka kufanyia.
Wapendwa, katika ndoa zetu tusiwe watu wa kujitakia. Tuweze kuangalia kwamba pia mimi okay, nimenunuliwa viatu. Pia huyu ni mume wangu anafaa awe na kitu fulani. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na ndiposa Mungu anasema kwamba ukipenda jirani yako basi utakuwa na Mungu na utakuwa unampenda Mungu, na Mungu ndiye upendo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo usiwe mtu wa kujitakia katika ndoa. Tuangalie sana wale watu ambao wako katika ndoa na wale ambao wanataka kuingia katika ndoa, ya kwamba ule wakati wenye unaingia katika ndoa usiwe mtu wa kujitakia kila kitu ni wewe. Wakisema mwingine ambaye ni mke wako, unaona ni kama tuna vile imekuuma. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakiongea kuhusu mke wako ama mume wako, tuna mahali penye wameguza. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na self seeking, mahali penye ndoa inaharibikia kwa self seeking, nataka kuwaelezea ni mahali katika sasa familia ambazo ni extended family. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Utapata kwamba sasa wale wazazi, unapata kwamba mwanaume anataka tu asaidie wa kwao, Ama mwanamke anainuka anasema ni wa kwetu tu, hawezi ongelea wa kwenu.
Kwao.
Bwana Yesu asifiwe sana. Ndoa mzuri ni kwamba ule wakati wenye mtakuwa na upendo, kama ni kupeleka kwa kina mke na kwa kina mume, nyinyi wote mtasikizana na kila mmoja atajua kwamba leo tunafaa tutume kwenu 100,000 na next time tutatuma kwenu 200,000 ama 100,000 pia. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani hawa watu wako pamoja, lakini wote wanapenda familia zao ambazo ni extended family. Hapo ndio hatari yenye huwa inaanzia katika ndoa mingi, na ndiposa unaona kwamba ndoa mingi zikavunjika. Pale inasema kwamba keep no records of wrong. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka kwenda haraka nikisema kwamba unapata kwamba katika ndoa wapendwa, na tuweze kurekebisha ya kwamba ni leo nimekosa, kumbe ulikuwa tu unaniwekea na umesema kwamba umenisamehe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nitakaporudia sasa, utakuja na ujumbe wa kwanza ukasema kwamba hata nilikuwa tunakuwekea kwa faili. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nilikuwa tunakuwekea, sasa haya makosa vile nimeona imefika 10. Sasa mimi najiuliza haya makosa imefika aje 10 na ile nyingine ulinisamehe? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa unapokumbusha mwenzako kuhusu makosa ambayo ulimsamehe, hapo ndio ngumi na makofi zinaanzia kwa nyumba na ndoa inavunjika mahali pale. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo tuwe na msamaha ambao ni hakiki katika ndoa zetu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuwe watu ambao wanaweza stahimili mambo yenye tunapitia. Unastahimili, unasimama ya kwamba tuna changamoto zitakuja. Hakuna mtu mwenye atatembea katika hii safari, katika hii dunia bila changamoto, wapendwa.
Yeah.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hata ukiambiwa kwamba magonjwa si sehemu yetu, jua kwamba tuna siku nayo utakuwa kwa hiyo hali ya magonjwa, lakini Mungu ameshasema kwamba amekutengenezea njia katikati ya mauti, katikati ya giza, amekutengenezea njia ambayo utapitia. Hata kama wengine wataangamia, lakini wewe ameshakutengenezea njia ya kukutoa katika ile hali. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo katika ndoa unapoangalia haya mambo yenye nimeongelea hapa na mengine ambayo iko katika hicho kitabu, basi ukikamilisha hayo mambo utakuwa na kitu yenye inaitwa upendo. Na ukikamilisha kuwa na hiyo upendo, sasa unakuja unakuwa na kitu yenye inaitwa feeling. Sisi huwa tunarukia feeling na tunaingia kwa damu ya usharati, hatuelewi upendo. Sasa ule wakati wenye tunaingia kwa ndoa, ndiposa tunaanza kuingia katika upendo hakiki, na inaanza kutukula kwa sababu hatuwezi practice haya mambo yote. Sasa inaanza kutukula katika ndoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kwa huu wakati nataka kusema kwamba kama ndoa yoyote ambayo itadumu katika maisha yetu, mpaka tuweze kuangalia haya mambo ambayo tumenena mahali hapa. Sijui kama tuna mtu amenielewa. Na kwa hivyo nataka kuweza kuambia ndugu yangu Stephen Shine na Sister Promise Hanifa ya kwamba mtakapozingatia haya mambo bila kuweka mtu watatu katika ndoa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hii nawahakikishia hapa, mzingatie haya mambo yenye tumeongea hapa, na bila kuweka mtu watatu katika hiyo ndoa, murudi kwa Mungu kila wakati, basi hiyo ndoa itakuwa ya utukufu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo nataka tuweze kusimama kwa ajili ya kuweza kuombea Stephen Shine na dada yetu Promise Hanifa, ili tuweze kuwaweka pamoja kwa kuhalalisha ya kwamba kweli Mungu naye amethibitisha, na ndiposa niliwaambia kwamba leo mbingu imethibitisha.
Yeah.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nataka watumishi wa Mungu tuweze kusimama, tuweze kukuja huku mbele. Ninapoenda kuwaleta pamoja karibu hapa, usonge hapa, dadangu asonge hapa, pia wewe songa tu hapa hivi. Watumishi wa Mungu tusonge hapa mbele.
Kama huwa unahudumu mahali hapa na uko mahali pale, kuja hapa mbele. Bwana Yesu asifiwe sana. Vile neno la Mungu limenena, mimi niko na uhakika na neno la Mungu. Na mahali penye tumesimama ni katika mlima wa Karmeli. Bwana Yesu asifiwe sana. Mlima ambapo Mungu alishuka na Mungu alisema kwamba lolote lenye tutanena hapa mbinguni litathibitika. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nataka tuweze kuombea hao mandugu wanapoingia katika hii ndoa, ya kwamba ithibitike kwamba kweli ilifanyika kwa uweza wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilikuwa nimependelea gospel pia hao hapa. Kama tuna mtu mwenye anaweza chukua hiyo kamera na nyinyi mweze kupiga magoti. Bwana Yesu asifiwe. Mpige tu mkiwa hivi. Nyinyi msimame. So watumishi wa Mungu, tutaweka mikono, tutanyooshea mikono hawa watumishi na tuweze kunena jambo kwa ajili ya hii ndoa, naye Mungu vile alianzisha iweze kudumu katika maisha yao. Kwa hivyo enda tu mbele za Mungu uweze kunena jambo.
Yesu, nasema ni asante kwa sababu
Baba, katika jina la Yesu nasema ni asante Mungu aliye juu mbinguni kwa ajili ya hii ndoa, Mungu wa mabwana, ihimidiwe milele. Mungu aliye juu mbinguni, naiweka mkononi mwako Mungu wa mabwana, naiweka wakfu Mungu aliye juu mbinguni mahali hapa Baba, Mungu wa mabwana, Mungu aliye juu mbinguni, Mungu wa mabwana,
katika mpangilio huu mpaka pale ndoa Baba, tunaomba ya kwamba wafunike mikono yako,
ndoa iweze kuwa Mungu wa mabwana katika maisha ya huyu na katika maisha ya huyu dada. Baba, uweze kudumisha usiku na mchana. Asante maana umeinuliwa Mungu wa mabwana.
wewe unaweza,
Asante ambaye
unaweza mambo yote.
Mungu aliye
Kila mafundisho ambayo amepokea kutoka kwa watu wa Bwana, mafundisho yako wakayazingatie, mafundisho ambayo hayaambatani na wewe wakayaache. Jina lako likatukuke na Baba, jina lako likainuliwe. Karibu Yesu, ukawabariki katika roho na ukawabariki katika agano
Maana umeinuliwa Mungu aliye juu. Baba, unaweza Bwana, wewe ndiye mwanzilishi Mungu aliye juu mbinguni, na ukaweka Mungu wa mabwana misingi vile neno lako lilivyonena watumishi wako asubuhi ya kwamba wewe ndiye ulianzisha Mungu aliye juu mbinguni katika Mungu wa mabwana shamba la Edeni. Mungu aliye juu mbinguni, wewe Mungu utatenda katika hii ndoa. Asante maana umeinuliwa, hakuna mwingine kama wewe Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu aishie juu mbinguni, kwa mamlaka na uwezo ambao umenipa katika hii madhabahu Baba, nanena Mungu aliye juu mbinguni, amani, upendo na umoja katika hii ndoa. Mungu aliye juu mbinguni, naniambia kwamba Mungu wa mabwana, nitakaponena Mungu aliye juu mbinguni baraka, watashuhudia hizo baraka Mungu wa mabwana watakapotoka hapa na kutembea pale nje, Mungu atashuhudia hizo baraka. Nami nanena baraka kwa ajili ya hii ndoa kuanzia siku ya leo, Mungu wa mabwana, iweze kuwa ndoa ya kushuhudia Bwana ya kwamba ulitenda. Mungu wa mabwana, waweke katika viwango zingine katika huduma zao, waweke viwango zingine Mungu wa mabwana kifedha, wanapotoka mahali hapa Mungu, vile ulinena kwamba yeyote atakaye kuja mahali hapa Mungu wa mabwana aweze kunyenyekea, nawe utambariki na utamuimarisha, utamstawisha Mungu wa mabwana katika maisha yake Bwana. Wafunike Mungu wa mabwana hii ndoa, na nena Mungu aliye juu mbinguni ulinzi katika jina la Yesu Kristo, ulinzi Mungu wa mabwana mahali popote walipo katika nyumba yao, na nena Mungu wa mabwana ulinzi Mungu wa mabwana ya kwamba chochote watakachoanzisha na mikono yao Mungu wa mabwana kitafaulu katika jina la Yesu Kristo. Asante maana umetenda Mungu wa mabwana, unaweza, hakuna mwingine kama wewe Bwana. Acha uweze Mungu wa mabwana kubariki hii familia iweze kuwa ushuhuda Bwana ya kwamba ulitenda, Simba wa Yuda. Na katana na muovu yeyote ambaye anaweza inuka kinyume na hii ndoa katika hii safari, katika jina la Yesu Kristo. Muovu wa wivu, Mwovu ambaye mnaweza inuka wa magonjwa na katana na yeye katika jina la Yesu Kristo. Baba, tenda Mungu aliye juu mbinguni, vile ulinena kwamba Mungu wa mabwana watumishi wako utawafanya waweze kukaa na wafalme nao, Mungu wa mabwana, wanapoenda kule nje wakae, Mungu wa mabwana, katika viti za ufalme, maana umeachilia baraka juu ya maisha yao. Asante maana umeinuliwa, na ni katika jina la Yesu Kristo naomba na hata kuamini. Amen. And Promise Hanifa are husbands and wife. Tupige makofi kwa Yesu. Amen. Greet him. Na msimwamke. Amen. Amen. Mbarikiwe. Mungu aweze kuwabariki. Mungu aweze kuwabariki. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo mimi nimefikia mahali pale na ningeomba tuweze kurudi kwanza